Ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa nane na hapa TBC Online tuko pamoja mtazamaji, tukiangalia magazeti yetu ambayo jinsi yalivyoandikwa katika vichwa vya habari, hususan vile vichwa vya kwanza na vya mwisho vya magazeti haya. Mimi naitwa Anuari Mkama, karibu sana tuweze kuangalia magazeti katika sehemu yetu hii ya Bamaga hapa New Bagamoyo Road, na nianze na gazeti hii leo, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza ukiangalia jinsi lilivyo sanifiwa ama jinsi lilivyo muonekano wake. Habari kubwa katika gazeti hili linasema vigogo 10 wa CCM wapishana Kilimanjaro ndani ya miezi 7. Hiyo ndio habari ambayo imechukua nafasi zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia Lissu anasema nitarejea nyumbani asubuhi au mchana kweupe, anasema Lissu. Lakini kauli nyingine anasema TRA ya kusanya shilingi trilioni 15.9 kwa mwaka. Na kuna habari hapa inasema Aga Khan watoa huduma ya vipimo bure, na kongamano la vunjwa Zanzibar, Seif asindikizwa na polisi. Hii ndio gazeti la Mwananchi, lakini kuna picha hapa inayomuonesha Dr. Bashiru Ali, Edmund Mndolwa, Gaudensia Kabaka, Humphrey Polepole na Harry James. Ni picha ambayo inaungana na habari ambayo imeandikwa hapa, vigogo 10 wa CCM wapishana Kilimanjaro ndani ya miezi 7. Haya, nikiangalia gazeti la Tanzania Daima nalo katika ukurasa wake wa kwanza linaandika Tundu Lissu nimepona, asema atumii tena dawa Magongo amtaka atumii tena dawa Magongo amtaka Ndugai wakutane mahakamani. Lakini kuna habari ya chini hapa inayoandika Maalim Zitto wapata msukosuko, polisi wavunja kongamano lao. Lakini pia habari ya pembeni kabisa ambayo imeandikwa hapa, Mbowe asimulia mwisho za kaka yake. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza lenyewe lina habari tofauti ambayo hatujapitia katika magazeti ambayo nimetoka kuyapitia hapa Tanzania Daima na Mwananchi. Yenyewe habari kubwa kabisa mtazamaji wa TBC Online ni kwamba Lukuvi sasa aingilia kati kiwanja cha Wakatoliki, amng'oa kamishna wa Wizara ya Ardhi, asisitiza kuwa serikali haitaki mchezo. Na ukiangalia habari nyingine hapa, serikali ya mwaga ajira kwa madereva 400. Hiyo ndio habari kubwa zaidi, na habari picha ikionyesha mafundi kutoka wakala wa barabara za vijijini TARURA wakijenga daraja la chuma la mto Kihansi. Mafundi wakiwa katika kazi zao za ujenzi. Hili ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, lakini kuna habari kubwa nayo ipo juu kabisa, JPM kuzindua jengo la tatu la abiria uwanja wa ndege wa Nyerere hii leo. Haya, gazeti nalo la Uhuru, gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, gazeti linaandika uwanja mpya wa ndege nyundo nyingine ya JPM kuzinduliwa rasmi leo, sifa zake kuweka ndani ya viwanja 10 bora Afrika. Na habari picha inamuonesha Rais Dr. John Magufuli, lakini pia kuna uwanja huu wa ndege ambao kuna maelezo yake hapa ya ziada. Ukipata gazeti hili utaweza kuyasoma kwa kina. Lukuvi aokoa gorofa lililotapeliwa, hiyo nayo ni habari nyingine. Na habari ya juu kabisa inasema bosi aliyejinyonga ausia ng'ombe wanne kuchinjwa kabla hajazikwa. Ni gazeti la Uhuru ambalo linaligeuza kwa upande wa habari za michezo. Ukiangalia katika upande wa habari za michezo, maswali ya tanda Yanga madai ya kina ya Yondani, hiyo ni habari ambayo imeandikwa pia katika gazeti hili la Uhuru. Lakini pia ukiangalia chini hapa, klabu zifanye haya kuingia kwenye hisa, hiyo ni habari nyingine. Simba yazidi kujazwa noti na ikimuonesha pia Mo Dewji. Na habari nyingine pia inaonyesha pia udhamini, ambapo ofisa mtendaji wa klabu ya Simba Crescentius Magori akibadilishana mkataba wa udhamini na vifaa wa michezo na mwakilishi wa kampuni ya Romario Sports anaitwa huyu Min Dewji, na hiyo ilikuwa ni jana. Gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za michezo nikiliangalia, Simba yatua nchini, Aussems atoa neno na Kindoki ampisha Mkongo Yanga. Hiyo ni habari pia nyingine katika gazeti hili la Mwananchi kwa upande wa habari za michezo. Wachezaji wa Simba nao Shomari Kapombe na Pascal Wawa akiwa katika uwanja wa ndege Afrika Kusini tayari kurejea nchini. Habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Habari Leo nimalizie kwa upande wa habari zake za michezo. Gazeti hili la Habari Leo, vijana watakiwa Taifa Stars. Hiyo ndo habari kubwa zaidi kwa upande wa habari za michezo, na Simba kulamba milioni 900 Nayo ni habari ambayo imetawala katika gazeti hili la michezo. Somalia kucheza Zanzibar, Somalia kuchezea Zanzibar. Utaipata kwa kina hii habari kwamba Somalia itachezea Zanzibar. Habari picha ni meya wa jiji la Nagoya Japani, Shigeru Uchia akiwa na rais wa kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Gulam Rashidi wakibadilishana mikataba ya timu ya Tanzania kupiga kambi katika jiji hilo jijini Dar es Salaam, na hiyo ilikuwa ni jana katika maandalizi ya michezo ya Olimpiki ya mwaka 2020. Naam, haya ndio ambayo yamejiri kwa siku ya leo. Nimekwambia ni tarehe 1 ya mwezi Agosti, ama tarehe siku ya kwanza kabisa mwezi Agosti, ama unaweza kusema pia ni tarehe 1 ya mwezi wa 8. Na hayo ndio ambayo yameandikwa kabisa katika vichwa vya habari, vimetofautiana, lakini mambo ambayo yametawala zaidi ni uzinduzi wa jengo jingine la uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, na kuna habari kuhusiana na Lukuvi sasa ingilia kati, lakini kuna habari pia inamuhusu Tundu Lissu na habari nyingine ambazo zimezungumzwa kwenye michezo. Simba imerejea, kwa hiyo bila shaka kuna mambo mengi ambayo yametokea na waandishi wa hariri wametoka katika vichwa tofauti tofauti katika magazeti ya siku ya leo. Mimi naitwa Anuari Mkama, hii ni TBC Online. Tukutane tena siku nyingine, bila shaka itakuwa ni Jumamosi, tuangalie kwa kina kabisa habari ambayo imetawala katika juma hili na tukidadavua na tukiichambua, na wewe utapata nafasi pia kuiweza kuichambua habari hii. Asante sana.